Karibu msikilizaji katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lover Boy. Katika sehemu ya 4 tulikuwa tumeishia pale ambapo jambazi alikuwa anataka kumuua Aaron mtoto wa Grace na Felix. Akiwa na panga refu mkononi mwake, alichokifanya ilikuwa ni kumtandika Grace kofi kali sana la uso lilomfanyia dondoke chali. Mtoto Aaron akaruka kushoto na kudondoka kwenye majani, akaanza kulia kwa sauti. Kwa kuwa aliambiwa muue mtoto, papo kama amemsogelea na kuinua panga juu ili amkate kate na kumuua Aaron bila kupoteza wakati. Lakini upande mwingine tulikuwa tumemwacha Bwana Felix ametoka kukamilisha dili lake la kupeleka madawa ya kulevya nchini China, na alivyokuwa amerudi akaamua kwenda kupumzika Serena kwa usiku mmoja, na alikuwa na mtoto wa kike Margaret. Katika sehemu ya 5 tutaanzia upande wa mtaalamu Felix. Mtunzi wa simulizi yetu ni Emmanuel Fkwai, director Owen ndio msimuliaji. Unapata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini ndani ya Android application SMX App story inapatikana mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. WhatsApp unaweza kutucheki kupitia 0677062012. Twende pamoja kuendelea kufuatilia simulizi hii tamu kweli kweli itwayo Lover Boy ya Kijana Penda Penda. Umbo lake alikuwa nene sana, kiuno chake chembamba kilibeba hips pana na makalio ya wastani yaliyofanya kanga aliyokuwa ameivaa imkae vizuri. Kwa kuwa alikuwa amevalia kanga moja tu iliyoanzia juu ya kifua ilipelekea nusu ya mapaja yake yawe wazi, ambayo alikuwa amejaa supu. Jambo hilo likamfanya Felix aliyekuwa amelala kitandani amtizame kwa macho ya uchu. Mwili wake ukaanza kumsisimuka kwa mara nyingine tena, ingawa nusu saa iliyopita walikuwa katika mechi kali. Una chat na nani? Ilikuwa ni swali kutoka kwa Felix aliyoambatana na wivu, kwani Margaret alikuwa amesimama dirishani na chat na simu yake kubwa. Kucha zake ndefu ambazo lilielekea alitumia pesa nyingi sana kuzikarabati ziliongeza ziada katika urembo wake. Swali la Felix lilimfanya ageuke na kutabasamu kidogo na kumpiga Felix busu la mbali. Sio siri Margaret alijua kucheza na saikolojia ya mwanaume na kumpumbaza kwa sekunde tu, kwani mpaka hapo Felix hakuuliza na kitu kingine zaidi ya kusimama, kwa sababu tayari karoti yake ilikuwa imeanza kudai haki yake. Ulikuwa ni usiku wa saa 7. Hiyo ilikuwa ni baada ya Felix kupiga jicho ukutani na kuona saa kubwa ya duara. Bado alikuwa na muda wa kutosha. Alivyokumbuka pesa alizokuwa nazo kwenye akaunti, furaha iliongezeka na kusimama wima, ambapo alimfuata Margaret na kumkumbatia kwa nyuma. Unanipagawisha sana mrembo wewe. Jinsi ulivyokuwa mzuri kama umejiumba mwenyewe. Ah, Felix mpenzi, acha kunichekesha. Wakati Mungu anakuumba alitulia sana, kaacha mambo yote kwa ajili yako wewe tu. Felix akamchombeza na maneno hayo. Wakati akiwa anazungumza hayo yote, mikono yake ilikuwa imeanza kupapasa kifua cha Margaret, ikashuka chini kwenye kitovu na kuperuzi. Hapo Margaret alitoa mguno na kuhema kwa mbali. Hesabu za Felix zilikuwa zimetimia. Hakuishia hapo, akazidi kushuka chini zaidi. Sasa uvumilivu wa mrembo huyo ukawa umemshinda mwenyewe, akageuka na kutoa ulimi wake ambako ulidakwa na kuanza kunyonyana ndimi. Wakaanza kutembea, lakini kwa Margaret alikuwa anarudi kinyume nyume kama gari bovu, huku Felix akiwa anabinyabinya makalio yake mithili ya mtu aliyekuwa akabinyabinya makalio yake mithili ya mtu ambaye alikuwa anachagua parachichi gengeni. Wakatupana kitandani na kuanza kupigana madenda kwa fujo. Margaret akapanda juu, lakini kwa Felix akagoma, akampindua yeye. Sasa ukawa ni kama mchezo wa kupinduana. Shughuli ilianza na kila mtu alijitahidi kuonesha utundu na ujuzi. Kitendo cha Margaret kukaa juu kilifanya azungushe kiuno taratibu, huku mara kadhaa akiwa analitaja jina la Felix. Hata hivyo mtanange huo haukuchukua muda sana, wakatulia, kwani walifika safari yao ya mwezini. Ngoja niagize msosi. Ilikuwa ni pendekezo kutoka kwa Felix, huku akihema kwa mbali. Akachukua remote na kuongeza ubaridi wa kiyoyozi. Simu ikapigwa na mhudumu akamepokea upande wa pili. Lete makange ya kuku na chips sahani mbili na dompo, usisahau maji makubwa. Sawa kaka. Upande wa pili wa simu ulisikika, na nusu saa baadaye chakula kikaletwa. Margaret akasimama na kuandaa vizuri, wote wakala na kushiba, kisha kuingia bafuni ambako huko walitumia vizuri chakula walichokuwa wamekula kwa kucheza michezo yote ya mahaba. Saa 7:33 mchana, Felix tayari alikuwa ametoka makao makuu ya benki ya Equity mjini Posta. Utaratibu wa kufungua akaunti yake pamoja na kuhamisha pesa ukawa umekamilika. Hakutegemea kama mambo yangelikuwa rahisi namna hiyo. Benki ya Equity ilimshangaza sana. Kwanza walikuwa na huduma nzuri, cha pili kulikuwa kuna warembo aliokuwa ameweza kuondoka na namba zao, wasichana wawili wazuri. Kitu cha kutoka akavuka barabara mpaka kwenye ghorofa ya Benjamin Mkapa, akanyosha kwenye gari aina ya Velosa. Alingoa kioo, mlango ukafunguliwa. Nyuma ya usukani alikuwepo Rancho. Umefanikiwa? Ilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwa Rancho. Bingo, kila kitu shwari. Bado kupakua tu, twende pale benki ya Mnazi Mmoja.
Kilichokumaliza sentensi yake, gari likawashwa. Safari ya kwenda Mnazi Mmoja ikaanza hapo hapo. Haikuchukua muda mrefu akawa amefika. Alichokifanya Felix ilikuwa ni kuingia benki na kutoa milioni 10, akaweka kwenye begi lake dogo na kutoka. Akaingia ndani ya gari na kumkabidhi Rancho. 10 hizi mzee. Poa, hizi mbili za kula bata leo, nyingine nimalizie nyumba yangu. Wakiwa ndani ya gari walizungumza mambo mengi sana ya msingi. Mbali na Rancho kuuza madawa ya alamu, lakini alikuwa ana mbinu ya ziada. Alitamani siku moja awe na nyumba kisha mambo mengine yafuate. Hiyo ilikuwa ni tofauti kwa Felix, kwani yeye akili yake ilikuwa inawaza kupata gari kali, akiamini kwamba ndio uchawi wa watoto wa kike. Hakuwa anatania. Wiki moja baadaye alinunua gari zuri aina ya Nissan Murano. Ilikuwa ni gari lenye rangi ya silver. Katika maisha yake alihesabia ni hatua kubwa sana. Maisha yakabadilika baada ya mwaka mmoja mbele. Kitendo cha kutoka nchini Afrika Kusini akanunua kiwanja na wakati huo akaanza kujenga jumba kubwa la ghorofa. Ingawa ilikuwa bado haijaisha, lakini alielewa ingelikuwa ni jumba kali na la kuheshimika. Biashara ya madawa kulevya ikakubali. Vigogo na viongozi wakaanza kumwamini na safari zikawa haziishi. Nchi kama China, Israeli, Pakistani, Dubai, Malaysia kwake ikawa kawaida sana kwenda. Kifupi, swala la kupanda ndege likawa ni la kawaida sana kwa upande wake. Miaka mitano baadaye hakuwa Felix yule ambaye alikuwa anagombana na katika nyumba za kupanga. Siku zote pesa haidanganyi. Felix alinenepa, akapata kitambi, mashavu yake yakavimba, mwili wake ukaongezeka, akanenepa. Soga zake zikabadilika na mara nyingi alikuwa akikaa ni lazima akunje nne. Dalili zote za watu wenye pesa alikuwa nazo. Akawa na jeuri ya pesa, kwa siku kutumia milioni ilikuwa ni jambo la kawaida sana kwake. Na kilichomfanya afurahi zaidi ni ghorofa lake aliloliporomosha maeneo ya Kinyerezi. Lilikuwa ni ghorofa ambalo mtaa mzima walidiriki kusema ni nambari 1. Sio hivyo tu, ndani alipaki magari ya kifahari mno. Naam Nico. Siku hiyo alipokea simu kutoka kwa Nico Sombe. Uko wapi tajiri mtoto? Home. Home sasa hivi? Yeah, nimetulia tu hapa. Upo na pisi nini? Kausha. Hata kicheko chake sasa kilibadilika bwana. Felix alicheka kipesa yani, huku akiwa anashika shika kitambi chake. Ndani ya jumba lake sebuleni na kushoto kwake alikuwa na mlimbwenda, alikuwa amevaa chupi ya rangi nyekundu na sidiria nyeupe. Ilikuwa ni kama Nico Sombe ametabiri vile, kwani haikuwezekana hata kidogo kwa Felix jioni ya saa 10 kuwepo nyumbani kwake bila sababu ya msingi. Felix, next week kuna kazi. Wapi? Sweden, Stockholm. Sirembi, nitaenda tu. Nitakupanga basi. Fresh mzee baba. Hayo ndio ilikuwa maisha ya Felix, jinsi alivyokuwa anaishi hakutofautishwa na mtu aliyekuwa peponi, kwani kila alichokuwa anakitaka alikipata hapo hapo. Miaka ilisogea kwa kasi ya kimbunga, maisha yalizidi kusonga. Hatimaye mume wa Jennifer, Ruteni Daniel, alipandishwa cheo mpaka kanali. Ilikuwa ni shangwe hiyo, ikafanya wafanye sherehe kubwa sana. Hata hivyo, walibahatika kupata mtoto mwingine wa kiume waliyemwita Steven. Wakaamini huyo ndiye kaleta baraka kwenye ndoa yao. Kimasiara kama mchezo, Ruthi akawa tayari ameanza kidato cha kwanza katika shule ya Tusime. Hilo lilikuwa ni tatizo jingine. Uzuri wake ulikuwa ni gumzo, sio kwa walimu tu, hata wanafunzi. Haukuwa na mfano. Alivyokuwa ameanza kidato cha pili, alitingisha shule nzima. Zile hatua za ukuaji zikaonekanika, sauti yake ikakaa sawa, kifua chake kikawa tayari kimechomoza, umbo lake likabinuka kwa nyuma. Mwendo wake ulikuwa ni wa madaha mithili ya nguva baharini. Macho yake muda wote yalikuwa yamelegea kabisa. Uongozi mzima wa shule walikiri kwamba haikuwahi kutokea kuwa na mwanafunzi mzuri kama Ruth. Sifa zake zikasambaa mpaka shule ya jirani. Wanafunzi wakaanza kumgasi na kumtamani kingono. Ruthi hakuwa tayari. Wazazi wake walimtisha wakamuonya akae mbali na wanaume kwani ni hatari na ni sumu. Swala hilo likanasa kichwani. Hakuwa analinga, lakini ikitokea kitongozo watu walikuwa wanalia na kuvunja urafiki hapo hapo. Gerard, kumbe na wewe ndo wale wale. Siku hiyo hakutegemea kutongozwa na Gerard, mvulana wa kidato cha 4 ambaye siku zote alimchukulia kama no Ruthi, I love you. The matter of fact, I deserve you. Akiwa anamaanisha kwamba hapana Ruthi, nakupenda. Na kiukweli ukweli na kustahili wewe. Akajibiwa kwamba I can't be with you. Wewe ni kaka yangu Gerard, siwezi kuwa na wewe. Ruthi alijibu kama utani akiwa katika tabasamu, lakini msimamo wake ukawa pale pale, na huo ndio ukawa mwisho wa urafiki wake na Gerard. Kwa Ruthi alizingatia sana masomo na hata siku moja hakuwa tayari kuwa karibu na mvulana. Alishangazwa sana na wazee ambao kiukweli walikuwa na umri sana babake kumtongoza, jambo lilomfanya alie kila kukicha. Usumbufu kapitiliza, wakati mwingine alijichukia kwani uzuri wake ulipitiliza, kwani wakati mwingine alipigwa mikwara na baadhi ya wanaume endapo kama angewakataa. Msimamo wake ukamfanya amalize salama kidato cha 4 bila kuguswa. Matokeo alivyotoka kama amechaguliwa kidato cha 5, akaingia rasmi katika shule ya Royola.
Mambo yalikuwa yale yale, huko ndiko ilikuwa ni mbaya zaidi, walimu na wanafunzi waliokeana mabifu. Ilikuwa lazima upewe adhabu kali endapo kama ukikuta tunazungumza na Ruth popote pale. Lala chini, stupid. Kitatange, mwalimu wa nizamu, alichukizwa na kitendo cha kumkuta Yusufu Yakubu amesimama na Ruthi. Hakutaka kujua alikuwa anaongea nini. Akaitwa ofisini na kulazwa chini pembeni kwenye kona, kulikuwa kuna lundo la fimbo. I said go down. Una noti zangu za math? Mwalimu Kitatange akatumia hiyo kama sababu ya kutoa adhabu. Ndio mwalimu, hauna, lala chini. Kilichosikika hapo zilikuwa ni bakola kwa kwenda mbele. Yusufu Yakubu akajikuta akiwa ameingia kwenye matatizo baada ya kuzungumza na Ruthi. Haikuishia hapo, akapewa adhabu kali ya kudeki shule nzima na kufagia uwanja. Kazi kweli kweli. Usumbufu kwa Ruthi ukazidi. Kwa siku alitongozwa mara nyingi na wanaume tofauti tofauti, waliingia kwa gia pesa na wengine kutoa mahali. Hata hivyo waliogopa, kwani baba yake alikuwa ni kanali kutoka jeshini. Jambo hilo lilijulikana mtaani na vijana waliogopa mno, hususan madereva wa bodaboda. Yule gashi ni mkali aisee mzee. Tangu nizaliwe sijawahi kuona demu mzuri kama yule, kama haendi chooni vile yani. Tatizo dingi yake mjeda. Kitanuka ujue. Anamchunga kinoma noma yani. Kwani kitu gani? Simba na ukali wote ule lakini anazaa. Eti ndio manake. Ngoja mimi nijitose mwanangu. Kwa usi pale. Yalikuwa ni mazungumzo ya madereva wa bodaboda wawili waliokuwa kwa kijiweni, walimfahamu sana Ruth pamoja na Kanali Daniel. Muda wote mwanajeshi huyo alikuwa serious, hakutaka mazoea na mtu yoyote yule acheze na familia yake kwa ujumla. Tetesi za mwanae kutongozwa na kusumbuliwa alizisikia na aliapia kufa na mtu endapo angebaini kiumbe yeyote yule anamchezea binti yake Ruth. Kanali Daniel Maria aliapia hilo wazi wazi kabisa, hususani wanaume waliokuwa wanamsumbua Ruth. Hilo lilikuwa ni 100% alimueleza mpaka mkewe Jennifer bila kificho. Nitampiga mtu risasi, sikufichi nakwambia. Kwa nini jamani? Nasikia story mtaani wanamsumbua Ruth. Ndio hivyo, nitakuja kuua mtu, mwambie mwanao. Kanali Daniel Maria alimaanisha kweli. Ruth, come to my office. Ikimaanisha kwamba Ruth njoo ofisini kwangu. Siku hiyo mwalimu Kitatange alishindwa kuvumilia uzalendo kamshinda. Kuna jambo la hatari alikuwa anataka kulifanya ambalo alielewa kabisa endapo angegundulika kifungo cha maisha kingemhusu. Neno ngono lilikuwa tayari kichwani kwake, hususan Ruth alivyokuwa amekaa kiasarasara darasani peke yake, ikapelekea paja lake lionekanike, ambapo kwa juu kidogo ilionekanika taiti nyeusi. Mwalimu Kitatange alisisimka kwa kiasi cha kutosha. Ruth akajishauri sana, lakini mwisho wa siku alifunika madaftari yake na kumfuata mwalimu Kitatange mpaka ofisini. Ilikuwa ni jioni tayari, karibia walimu wote walikuwa wameondoka. Akabaki Ruth na baadhi ya wanafunzi walikuwa wanajisomea. Kwa mwendo wa kunyata na mikogo, huku sketi yake ya marinda inatingishika kwa nyuma. Akafika ofisini kwa mwalimu Kitatange na kunyonga kitasa. Akasita kuingia ndani kabisa baada ya kuona mapazia yake yamefungwa, ndani kuna giza kiasi. Ingia tu Ruth, usiogope, mwalimu akasema. Baada ya kuona Ruth anasuasua, alichokifanya ni kusogelea mlangoni na kufunga mlango, jambo lililomfanya Ruth ahisi hatari mbeleni. Don't worry, sitaki tu usumbufu, sitaki mtu aingie ndani mwe. Ndio maana nimefunga. Alichokifanya mwalimu Kitatange ni kusogea karibu na Ruth, akaanza kumshika kifua, jambo ambalo lilileta upinzani. Alivyoona hivyo akaanza kutumia nguvu. Ruth aliogopa na kuanza kupiga kelele kwa sababu alishaelewa ni kitu gani ambacho kinafuata. Akazibwa mdomo na kupigwa kibao kimoja ili atulie. Mwalimu Kitatange alibadilika na kuwa mnyama, alitaka kubaka. Akalichana shati la Ruth na kuivuta sketi chini kwa kasi, ambapo alikumbana na tight. Hiyo pia akaivuta chini. Ruth akatumia nguvu nyingi ili kujinasua, lakini alikabwa shingoni na kupigwa kofi jingine lililomfanya mpaka aanze kuvuja damu puani. Hapo mwalimu Kitatange akavua mkanda na kushusha suruali yake chini ili atekeleze unyama huo. Bana hatari na nusu. Purukushani ilikuwa kubwa, ilikuwa ni ngumu kwa Ruth kukubali kufanyiwa unyama huo, ndo maana akafanya jitihada zote ili kujikomboa. Akajitahidi kujivuta nyuma, lakini ilishindikana, kwani alipigwa kibao kingine kikali kilichomfanya ahisi maumivu sehemu za kichwani na shingoni. Pembeni yake akaona kitu kinachofanana na nondo akakivuta. Alivyotaka kumpiga nacho mwalimu Kitatange kichwani akashindwa kwa sababu aliambulia kofi jingine. Matumaini yake yote akapotea, akaanza kuishiwa nguvu kwa sababu kipindi hiko mwalimu huyu mwenye uchu akawa ameshika shingo anamkaba. Alifanya hivyo ili amalize haja yake haraka haraka. Hakuwa yeye tena, mwalimu Kitatange alibadilika na kuwa mnyama wa kutisha. Lakini kitu kilichomtisha mwalimu huyo ni baada ya kuona macho ya Ruth yakibadilika rangi na kuwa meupe, kiini cheusi kikapanda juu. Akapotezea na kushusha suruali yake mpaka chini, kwani hiyo haikumfanya asitishe zoezi lake.
Alimweka vizuri Rusi ambaye kwa wakati huo hakuweza kujigusa tena, akaanza kutekeleza azima yake taratibu. Kilichomshangaza ni damu kuanza kusambaa, jambo lilomfanya ashtuke. Hata hivyo alizidi kuendelea mpaka alivyomaliza na kutulia. Mungu wangu, nimefanya nini? Ilikuwa ni kama akili yake timamu imemrudia tayari baada ya kumaliza kubaka. Akarudi kinyume nyume hatua 5 na kumwangalia Ruth jinsi alivyokuwa na damu mapajani. Mapigo yake yakaanza kupoteza utulivu, kwani binti mdogo alikuwa amelala juu ya kochi katulia. Dalili zote za mtu aliyekufa zilikuwepo. Kengele hatari kichwani kaanza kugonga. Akahisi kutetemeka na kujilaumu kwa wakati mmoja. Alivyotuliza akili yake akasikia hatua za mtu anakuja, akatulia kidogo. Ngongo ngongo. Mlango ulisikika ukigongwa kwa mara ya kwanza. Alizani huenda mlango unaofuata wa Mwalimu Chande, lakini haikuwa hivyo. Akatetemeka zaidi, kwani mlango wake ulikuwa unagongwa. Ingelikuwa ni hatari kubwa endapo mtu yoyote angeingia na kukuta tukio kama hilo ofisini kwake. Alichokifanya ni kukaa kimya. Mwalimu Kitatange, Mwalimu Kitatange, Mwalimu Kitatange. Sauti hiyo alijua sana ilikuwa ni ya Madam Caroline. Siku zote huondoka wote na alijua kivyovyote vile alikuwa anamuita ili waanze safari ya kuondoka. Kitendo kilichomfanya ashtuke zaidi ni simu yake mfukoni ambayo iliita kwa sauti kubwa. Akatamani ardhi ipasuke kwa sababu ilisikika mpaka nje. Alichokifanya ni kuitoa, akasubiria mpaka ikatike kisha akaizima. Jambo lilomfanya Madam Caro agune na kuondoka zake huku akituma ujumbe mfupi kwamba tayari ameshaondoka. Mwalimu Kitatange alikuwa katika wakati mgumu sana. Ulikuwa ni mkasa ambao aliamini ungeacha historia kubwa sana shuleni hapo. Ghafla wazo la kumbeba Ruth na kumfukia kwenye shimo nyuma ya shule likamjia. Kilichobakia ilikuwa ni mbinu gani aitumie ili mtu yeyote ule asigundue jambo hilo lilimfanya abaki njia panda. Ruth bado hajarudi? Ilikuwa ni swali kwa mara nyingine ya 10 kutoka kwa Kanali Daniel Maria. Hakutulia kabisa, kwani ligota saa 2 usiku kumtia Ruth machoni, jambo ambalo halikuwa la kawaida kabisa. Na ndio maana kila wakati alikuwa anamuulizia mkewe Jennifer, akiamini huenda angelikuwa na majibu ya kinifu. Hata mimi sielewi. Hebu wapigie walimu wake. Walimu wameniambia kwamba ameshaondoka. Ukachukua hatua gani? Nashindwa kuelewa. Hebu kavae twende kwa shuleni. Sasa hivi ungetaka twende saa ngapi labda? Kanali Daniel alionyesha kuchukizwa na swali kama hilo la kipuuzi. Mambo yake yote yalienda kijeshi na dakika 5 baadaye wakawa tayari nje wameingia ndani ya gari lenye baka la kijeshi na hata kibati cha namba kilikuwa namba za kijeshi pia. Ndani ya gari hakuna hata mmoja ambaye alijaribu kumuongelesha mwenzie. Kila mtu aliomba mkute Ruth akiwa salama salimini. Hata hivyo alitamani kufika mapema. Kutokana na msongamano wa magari kuwa mkubwa, Kanali Daniel Maria akavunja sheria, akatumia cheo chake kutanua huku akiwa amewasha hazard kuashiria kuna dharura. Spidi ilikuwa kali akiwa kando kando, hiyo ikafanya vumbi litimke na kufanya mpaka watu wasionane. Pipi. Saa 2:47 usiku gari likasimama nje ya geti la shule. Akapiga honi, akatokeza mlinzi mwenye mtutu. Alifungua geti dogo na kuona gari, akarudi ndani haraka haraka na kulivuta geti, ambapo alisindikiza gari hilo kwa macho mpaka kwenye maegesho maalum. Mwanaume mrefu aliyejazia misuli akateremka kikakamavu na kumwendea mpaka kwake. Za hapa. Kanali akatoa salamu. Salama mkuu. Kuna mwalimu gani humu? Asizani kama kutakuwa kuna mwalimu, sina uhakika. Nenda kaangalie. Mlinzi akaanza kuzunguka maofisini. Dakika 5 baadaye akarudi na jibu kwamba hakuna mwalimu yoyote, jambo lilokuwa limefanya Kanali Daniel Maria amtizame kwa udadisi. Jeni, nipatie namba za mwalimu wake. Sawa, ngoja simu nimeacha kwenye gari. Hakuna mtu hata mmoja aliyecheka. Sura ya Kanali Maria iliogopesha muda wote, alikunja uso na hakuwa na punje ya utani hata kidogo. Na hakuwa na punje ya utani hata kidogo kwenye maneno yake. Haikuchukua muda sana akawa hewani anazungumza na mwalimu aliyejitambulisha kwake kwa jina la Temba. Mtoto wangu hajafika nyumbani mpaka sasa hivi. Hili limekaje kwa upande wako? Anaitwa nani? Ruth Maria. Ruth Maria? Nilimwacha darasani anajisomea na wenzake. Hebu naomba namba ya headmaster. Na kupigia sasa hivi. Kitimtimu alichokianzisha Kanali Daniel Maria hakikuwa cha kawaida. Siku hiyo simu ziliendelea hewani na kumfikia mpaka mwalimu mkuu wa shule hiyo Sir Herman Milinga. Hakuwa na jinsi kwa kuwa aliishi karibu na shuleni, ilimlazimu awashe gari na kufika dakika hiyo hiyo. Asingeweza kutoka getini kirahisi namna hiyo huku akiwa amembeba Ruth. Ilikuwa ni lazima azime kesi hiyo, vinginevyo jela ama kifungo cha maisha kingemhusu, na ndio maana kilichomtuma ni kumfukia Ruth kwenye shimo refu, akiamini kwamba hakuna mtu yeyote ambaye angejua siri hiyo. Alivyopata chepeo na jembe kubwa, akaenda nyuma ya shule ambako kando kulikuwa kuna bustani ya maua. Bila kujali kwamba ni usiku, akaanza kuchimba shimo huku akiwa makini kutizama huku na kule. Alielewa fika kabisa eneo hilo walinzi hawawezi kufika.
Na dakika 45 akafanikiwa kuchimba shimo lenye urefu wa futi 4. Akarudi mpaka ofisini na kumbeba Ruthi begani mpaka kando kando ya shimo na kumweka pembeni. Hapo alitazama huku na kule, akasikia gari likiwa linaingia. Akaharakisha na kumweka Ruthi ndani ya shimo kwa kasi, akachukua chepeo na kuanza kurudisha mchanga ili amzike na kupoteza ushahidi. Kilichomfanya asite na kusua ilikuwa ni miale ya tochi iliyokuwa inamulika huku na kule kutokea upande wa juu. Kilichomfanya asite na kusua ilikuwa ni miale ya tochi iliyokuwa inamulika huku na kule kutokea upande wa juu. Tuache hiyo kesi msikilizaji, tuende upande mwingine wa simulizi yetu. Kwa tabu na kujibana hivyo hivyo akajibangaiza senti 2-3 anazopata kwenye kibarua, akafanikiwa kumlea mtoto wake Godliver mpaka anaingia kidato cha 4 katika shule ya Jangwani. Matokeo yalivyotoka hakufanya vizuri kabisa. Hilo alikumkatisha tamaa na kumvunja moyo. Alichokifanya ni kumpeleka VETA cha ng'ombe. Godliver akajifunza kusoma ushonaji wa nguo. Kwa Simwe ilikuwa ni hatua kubwa katika maisha yake kumlea mwanae mpaka anakuwa binti bila baba yake. Alielewa sana kwamba babake Godliver alikuwa anaitwa Felix, ambaye mpaka wakati huo hakumtia machoni, lakini hakutaka kuliweka hilo wazi. Matokeo yake ilibidi tu ampe jina la babake mzazi la Kato. Shuleni na kila mtu alitambua jina la Godliver Bernard Kato. Vyeti vyote vilikuwa vinasoma hivyo. Akiwa chuo masomoni, akajikuta akiwa anatumbukia katika penzi na kijana mmoja mfanyabiashara. Siku za mwanzoni ilikuwa ni kama masiara, matokeo yake akajikuta akiwa anaingia katika penzi lililokuwa limejaa ahadi na wivu mwingi sana. Nahitaji kwenu nijue. Ilikuwa ni ombi kutoka kwa Emmanuel F. Kwai. Alikuwa na kiu ya kuoa, hakutaka kupindisha mambo na moyo wake ulitokea kumpenda sana Godliver. Hilo lilikuwa wazi na alitaka kupeleka mambo haraka haraka afunge ndoa, kwani maisha ya upweke yalimshinda. Hata hivyo umri ulimtupa mkono. Hata kesho mpenzi wangu nitakupeleka tu kwa mama. Na hakika atafurahi sana kukuona. Nahitaji nikuoe Godliver. Nimekuchunguza sana, ninaamini kwamba utaweza kulea familia yangu. Wewe ni mama bora, wife material. Kwai alimwaga sifa nyingi sana. Sio hivyo tu, Godliver alistahili kuolewa. Sifa zake zilitosha kabisa kwa mwanaume yote yule anayehitaji kuoa. Alikuwa ni msichana anayejiheshimu kuanzia nje mpaka ndani. Hakuwa mwongeaji hata siku moja. Godliver hakuwahi kuvaa sketi fupi. Sketi au magauni yake yalikuwa ni marefu. Japo kama rafiki zake walimuona mshamba na mgoroko, lakini yeye hakujali. Ili mradi alikuwa na amani na kipenzi chake Kwai. Jambo hilo kama lilivyo akalibeba na kumpelekea mamake mzazi, akamuelezea kila kitu. Ni kabila gani huyo mchumba wako? Ilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwa Asimwe ama Godliver kama mtano alivyokuwa amezoea kumuita. Mchaga. Wachaga nao. Wana nini mama? Hamna kitu. Anakupenda lakini? Ndio mama. Mna muda gani? Mwaka na nusu. Mwaka na nusu tu mwanangu. Ananipenda mama, anataka kunioa. Godliver alimshawishi mama yake mpaka akubali, na baada ya wiki moja kukatika Kwai akawasha gari na kuchoma mafuta, akafika Yombo Vituka kujitambulisha. Halikuwa jambo zito kama alivyokuwa anafikiria, kwa alipokelewa vizuri na mama akawapa baraka zote. Hiyo ikawa ni hatua kubwa sana kwa bwana Kwai, na jambo hilo hakutaka kuliacha lipite hivi hivi, akamshirikisha rafiki yake kipenzi Benjamin Ngowi. Hatupumui, atakuacha tu. Kwai mwenyewe bahili kama nini Mchaga yule. Mbona sio mbahili? Konyo, wiki iliyopita hapo ulimuomba shilingi 20,000 ya kusuka tu, alikujibu nini? Nisubiri kwanza atanipa. Ndio wiki inapita sasa. Hajakutumia. Hivi unajua wanaume unawasikia wewe? Kwanza mimi mwanaume bahili wala si vinai hata kidogo. Mwanaume bahili kanyaga. Lakini nampenda. Shauri lako bwana. Ngoja sasa nikwambie kitu Godliver. Acha ushamba. Kilicholeta hapa ni kitu kimoja tu. Kipi? Kuna mzee mmoja anaitwa Dangote huko. Kaniomba namba zako. Nimempa tayari. Ashura please, tuheshimiane. Tafadhali sana. Naona sasa unataka kuvuka mipaka, si ndio? Ashura Gau, msichana wa kirangi, mwongeaji na mrembo mwembamba kiasi, hakuwa tayari kumuona Godliver anaolewa huku yeye anaacha pesa nje nje. Ukweli ni kwamba alipewa shilingi 200,000 mradi tu Godliver alainike. Swala hilo likawa ni gumu sana na zito kwa msichana huyo mwenye msimamo mkali. Siku hiyo hiyo akavunja urafiki na Ashura Gau, lakini ushawishi ukawa mkali sana. Nguvu ya pesa ikatumika. Ilikuwa kila siku lazima Godliver apewe shilingi 50,000 na Ashura. Kwa mara ya kwanza aligoma, lakini kadri siku zilivyozidi kuenda akajikuta akiwa analainika, pesa ikawa inamtingisha, msimamo wake ukawa umetingishika. Sasa leo shoga, inabidi ukutane na Dangote. Nitakupigia simu usiku, juzi alikuwa amenipa 150,000 nikupe. Kama unavyojua bwana ninavyopenda pesa kama mfuko.
Nikapunguza kidogo, usimwambie lakini. No. Nitakuwa na kwa issue, mwambie siku nyingine. Kwa hiyo atakasirika sana. Kwa kitu gani bwana? Akajambe huko. Konyo tu yule. Bahili kweli kweli. Hivi mtoto mzuri kama wewe ukakae na yule mangi bahili kabisa kibushuti. Saa 2 atakupigia Dangote, namba yake inaishia na 05. Kishingo upande Godliver akawa amekubali shinikizo la Ashura Gau likazaa matunda. Hata hivyo siku hiyo hiyo alikuwa na miadi na mpenzi wake Kwai, ingawa moyoni alijihisi ni msaliti, lakini alivyokumbuka pesa alizokuwa anaongwa akapiga moyo konde. Mbona wengine wanaweza kutembea na wanaume wawili bila kugundulika? Kwa nini mimi nishindwe? Kwai, I'm sorry. Aliwaza. Ubaili wa Kwai ukawa dosari kwenye penzi lao. Ilikuwa ni Jumamosi tulivu, baridi ilikuwa inapuliza kiasi na hiyo ilifanya baadhi ya watu wavae masweta. Usiku huo ulikuwa kipekee kabisa kwa Mr. Emmanuel Frederick Kwai, kwa alitaka kufanya jambo lililokuwa la kihistoria kwake. La kwanza alikuwa anataka kumtambulisha mkeo mtarajiwa kwa marafiki zake. Cha pili, usiku wake baada ya hapo amvalishe pete ya uchumba kisha ampe zawadi ya gari. Kila kitu alikipanga kwa siri, na muda mfupi baadaye Godliver aliwasili Kora Beach, Masaki. Ilikuwa ni sehemu nzuri ya kuvutia iliyo kinafaa kabisa kuwekwa Masaki, kwani eneo lilikuwa kubwa na tulivu, ambapo pembeni kulikuwa kuna bahari ilikuwa imetenganishwa na ukuta mfupi tu mithili ya mapango. Taa hafifu zilikuwa zimetengeneza urembo wa eneo hilo. Pembeni kulikuwa kuna mabwawa ya kuogelea. Moyo wa Kwai ukapoteza utulivu baada ya kumwona Godlove katokeza mlangoni, akasimama wima na kumsogelea. Naona aibu baby. Godlove akadeka. Umati wa watu ulimshangaza. Hakutegemea na ndio maana akaangalia chini kidogo. Usijali, ni marafiki zangu tu, tunamaliza tunaondoka. Ungeniambia lakini. Muda wote huo walikuwa wananong'ona, hakuna hata mtu yote alikuwa anasikia. Wakafika mpaka kwenye meza ambapo hapo Kwai kabla ya kukaa akatoa utambulisho mfupi. Jamani ndugu zangu, samahani kidogo na wakatisha. Niazimeni masikio yenu. Watu wote wakamtizama Kwai, wengine wakaweka simu zao mfukoni. Huyu ndo shemeji yenu anaitwa Godlove. Suni nitafunga naye ndoa. Nadhani kuna baadhi yenu hapa kama Ngoi unajua mchakato. Yote kabla ya Kwai kumaliza sentensi yake, marafiki zake wakapiga makofi. Hakika kwao ilikuwa ni furaha na shangwe. Utambulisho ulivyoisha, wote wakakaa chini, lakini kitu kimoja kilichomshangaza Kwai ni tabia ya Godliver kushika simu kila wakati. Jambo hilo lilimnyima raha kabisa na kumpandisha wivu. Weka basi pembeni, utachati baadaye, au huyo ni muhimu kuliko mimi. Kwa akalalamika kwa mara nyingine. Hazikupita dakika 5 Godliver akarudia mchezo ule ule. Safari hii alitoka pembeni na kwenda chooni. Shu, vipi? Akapokea simu. Jamaa nakupigia simu mbona upokei? Anipo na Kwai. Au unaniboa wewe na huyo kinyago wako. Sikia, pokea simu hapo msikilize, anataka muonane. Asante, mwambia nini Kwai? Yupo na marafiki zake hapa. Mwambie hata mama anaumwa ghafla. Unakuwa kama hujazaliwa mjini bwana. Akili yake ikawa imefunguka kabla ya kurudi alipokuwa simu yake ikaita. Moyo wake ulipiga kwa nguvu, kwani mpigaji alikuwa ndio yule mzee Dangote. Alichokifanya ni kupokea huko anatetemeka na kutumia 500,000 ya nauli, tukutane Kinondoni Mkwajuni. Tafadhali usikose mpenzi. Ilikuwa ni sauti nene ya kukwaruza iliyomfanya Godliver azidi kutetemeka. Kitendo cha kukata simu tu, muamala ukasoma kwamba ametumia kiasi shilingi 500,000. Akazidi kupagawa, kwani pesa hizo aliambiwa za nauli tu. Alichokifanya kwa ujasiri mkubwa, kaenda mpaka mezani na kumchomoa Kwai, wakasogea pembeni. Bibi, nimepata dharura, mama kadondoka bafuni, naomba nikamuone, wamemkimbiza hospitali. Ulikuwa ni uongo ambao hata yeye mwenyewe alijishangaa, kwani hakupepesa hata kope. What? Kwa nini tusiende wote? Baki tu na rafiki zako mpenzi, wataboreka, nitakupigia simu na kupenda, naomba niwahi. Kwai alivyojaribu kumzuia akawa tayari ameshachelewa, kwani alimuona Godlove akiwa anatoka nje ya geti. Akashusha pumzi ndefu, pete aliyokuwa nayo mfukoni ili amvalishe baadaye ikawa ina kazi tena, na gari jipya la kisasa lilokuwa liko nje ili ampe kama zawadi. Hakuelewa itakuwaje. Waya vipi? Alimshtua kutoka katika mawazo alikuwa ni Benjamin Ngoi. Kaka, acha tu. Kuna nini? Godliver ameondoka, mamake ameugua ghafla. Benjamin Ngoi akashusha pumzi ndefu akamtizama Kwai kwa macho fulani aliyokuwa na kitu ndani yake. Sikia, nikwambie kitu chief. Ndio bro. Njoo nje. Wote wakatoka nje kwa hatua za haraka haraka. Alichokifanya Benjamin Ngoi ni kuita pikipiki ambayo ilikuwa pembeni, akaanza kueleza kila kitu na msichana aliyekuwa ametoka ndani. Kaondoka na bajaji ya jamaa mmoja hivi anaitwa Matombo. Sasa ifuatilie bajaji, namba zangu hizi hapa, utanipigia simu imemshushia wapi. Kwa hiyo kuelewa ni kwa nini Ngoi alikuwa anafanya hivyo mpaka alivyokuwa ameambiwa kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Ngoi hakutaka kuwa mnafiki.
Nilikuwa chooni nimesikia kila kitu anachoongea chief. Mamake haumwi, kuna mwanaume ambaye anaenda kumuona na kuambia ukweli eti. Moyo wa Kwai ukapiga kwa nguvu sana, kahisi kama amepigwa na ubaridi mgongoni. Hakutaka kuamini kama Godliver, msichana anayempenda kuliko mtu yoyote ule chini ya jua la Mungu, angefanya kitu kama hiko. Jambo hilo lilifanya muangalie Benjamin Ngowi usoni kwa makini, huku machozi yakianza kumlengalenga. Bado hakutaka kuamini kwamba Godliver Bernard, mwanamke wa maisha yake ambaye alimpenda kuliko kitu chochote kile, angefanya kitu kama hicho usaliti ambacho yeye alikifananisha na unyama. Hata hivyo hakutaka kulipa jambo hilo kipaumbele sana, ndio maana akajipa moyo. Ni kweli Godliver anaumwa, akabaki anamtizama Ngowi. Itakuwa mama yake anaumwa kweli, lakini ndio maana Godliver hakuwa sawa. Kwai alizungumza akiwa katika hali ya kujifariji tu. Hata hivyo moyo wake ulikosa utulivu kabisa, kahisi kama amepigwa na baridi kwenye uti wa mgongo wake. Vitu vingi sana vilimiminika ndani ya ubongo wake, akaona ahadi zote alizopanga na Godliver, hususan ndoa yao mpaka kujenga familia wakiwa pamoja. Sasa kukawa na kila dalili kubwa za penzi lao kuvunjika vipande vipande. Akaomba sasa Mungu jambo analowaza lisiwe la ukweli, kwa sababu hakujua sura yake angeificha wapi, kwani aliwatambia ndugu jamaa na marafiki kuhusu Godliver, namna alivyokuwa mtulivu na mke bora kuliko wote ulimwenguni. Grr, grr, simu ya Ngowi ilimtoa katika dimbwi la mawazo akiwa amesimama barabarani peke yao. Akamtizama. Atakuwa ni yule bodaboda namba ngeni. Pokea. Alichokifanya Ngowi ni kupokea simu na kuweka sikioni. Nani mwenzangu? Akiongozi, nimefanya kazi yako, nimemuona yule demu hapa Kinondoni Mkwajuni. Anafanya nini? Kusikia hivyo Kwai akasogea karibu yake ili asikilize maongezi, hakutaka kupita neno lolote ile. Anachati. Naona kuna mtu anamsubiri hapa. Sawa, tunakuja. Maongezi yakaishia hapo. Kasema nini? Kwai akatupa swali. Yupo Mkwajuni. Hapa Kwai inabidi tuchukue bodaboda tuache magari. Mchakato wa kutafuta pikipiki itakayowafikisha Kinondoni Mkwajuni ili wajue kinachoendelea iliwachukua dakika 10 nzima, kwani bodaboda hazikuwepo mitaa hiyo ya Masaki, hivyo ikawalazimu kutembea kwa miguu mpaka mbele ambapo huko waliona pikipiki, wakapunga mkono na kupiga miluzi, bodaboda ikasimama. Kwai akawa ni wa kwanza kumfikia. Kwai, Ngowi akaita na kumshika bega, kuna kitu alikuwa anataka kumuelezea wakati zamana. Usipanic kaka, nikwambie kitu. Wewe ni mwanaume, chochote utakachokiona usi. Ngowi, sio muda wa kupeana risala huo. Nitajua hapo hapo tukifika. Hasira alizokuwa nazo Kwai zilimfanya Ngowi ahisi kujuta kuropoka. Ghafla akamkumbuka marehemu rafiki yake Ahmed Kajeme alivyojiua kwa moto kisa tu wivu wa mapenzi. Hakutaka kumpoteza wivu wake Kwai kwa njia moja ama nyingine, na ndio maana akajitahidi kutumia diplomasia ya hali ya juu sana. Wote wakapanda kwenye pikipiki, Kwai mbele, Ngowi nyuma, ukawa ni mshikaki kwa lugha ya Kibongo. Tunaenda wapi? Dereva wa pikipiki akahoji. Kinondoni Mkwajuni. Sehemu gani? Kinondoni Mkwajuni kubwa baria. Wewe twende tu, tukifika tutakuelekeza. Safari ikaanza hapo. Barabara ya Msasani haikuwa na magari mengi. Dereva wa pikipiki alikuwa ni mjanja na alionekana kubobea sana na njia za panya. Ndio maana akachepuka kwenye moja kati ya kichoro ndani ya dakika 7 tu. Akawa ametokea Moroko, akapita kando kando na kufika Kinondoni Mkwajuni. Hebu paki hapo. Wa kwanza kuzungumza alikuwa ni Benjamin Ngowi. Alichokifanya ni kuchukua simu na kumtafuta dereva pikipiki ampe maelekezo. Baada ya kuambiwa kwamba yuko CCM, wakawasha tena pikipiki na kufika CCM. Taa za magari ziliwafanya waone kila kitu kilichokuwa kipo mbele yao. Magari kadhaa na taksi pia zilikuwepo. Eneo hilo lilichangamka mno. Pilikapilika zikaendelea na wanaume wengi walionekanika kwenye vibanda vya chipsi eneo hilo la Kinondoni Mkwajuni. Upo sehemu gani? Ngowi alikuwa pembeni anazungumza na simu. Nishawaona, njoo kwa huku. Hapo hapo akakata simu na kumchukua Kwai, wakaongozana mpaka kwenye kituo cha kujazia mafuta. Wakamkuta dereva wa pikipiki. Demu yule kule upande wa pili. Watu wawili wakatupa macho upande wa pili, moyo wa Kwai ukapiga pa. Akahisi kaishiwa nguvu za miguu baada ya kumwona Godliver Bernard yupo upande wa pili. Hapo ndipo akaamini mama kuwa anaumwa, bali kuna mtu alikuwa anataka kuona naye. Alichokifanya ni kuhakikisha zaidi, akatoa simu na kumtafuta Yohani. Akazidi kuumia zaidi baada ya kumwona Godliver akitoa simu na kuiangalia na kuirudisha ndani ya pochi bila kuipokea. Alitamani kumwaga machozi lakini akajikaza kisabuni. Kwa hiyo nisikilize kaka. Kwa badala ya kuongea akamgeukia Ngowi ili amsikilize huku akitia huruma, na alionyesha wazi wazi ni jinsi gani alivyokuwa ameumia mtima. Wewe ni mwanaume, jikaze, piga moyo konde. Nilikuwa na rafiki yangu lakini marehemu, wivu wa mapenzi ulimuua. Leo atafariki mtu Ngowi. Nakwambia ukweli. Sitaki kukupoteza. Huyo jamaa alimuua na mkeo akiwa kwa ndani. Nadhani alimwagia nyumba petroli na wengine wanasema kwamba gesi.
Walimwacha mtoto wao mdogo, ndio yule Barbara. Unataka kusema nini Ngowi? Mbona sikuelewi, unazunguka zunguka tu mbuyu hapa, nyosha maelezo. Put yourself under my shoes brother. Ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Hapa naumia, nashindwa kuelewa nifanye nini. Leo nitaua na kwa yalalamika na kuzungumza kwa uchungu, moyo wake ulipata maumivu kiasi kwamba akashindwa kuongea, machozi yakaanza kumtiririka. Mapenzi yalimtoa machozi, maumivu aliyokuwa anahisi hayakuelezeka kiwepesi. Alivyotaka kuvuka barabara, Ngowi akamshika mkono kwa namna ya kumzuia. Ngowi, mimi na wewe tunaheshimiana sana, tusije tukavunjiana heshima. Please niache kwenye hili, nitajua nini cha kufanya. Kwai, siwezi kukuacha. Ghafla ukatokea mvutano mkubwa. Ngowi hakuwa tayari kumwacha Kwai avuke barabara, lakini hilo likawa ni gumu kwa Kwai. Hiyo ikafanya mpaka baadhi ya watu wageuze shingo zao kuangalia. Hata hivyo, kilichowafanya watulie ni baada ya kuona gari aina ya BMW X6 iliyokuwa upande wa pili kusimama kando kando ya Godliver Bernard, na sio Ngowi wala Kwai. Kila mtu alitupia macho. Katika magari yanayotingisha jiji la Dar es Salaam lilikuwa ni la Felix. Hakuna mtu yoyote aliyejua nyuma ya utajiri wake kuna siri gani kubwa. Watu wote walijua ni mfanyabiashara mkubwa ambaye mara nyingi hutoa misaada mbalimbali katika vituo vya watoto yatima. Roho yake ya utoaji na sadaka mbalimbali ilifanya jina lake livume kwa kasi ya kimbunga. Felix hakuwa mjinga. Aliporomosha hoteli tatu kwa kasi na kujenga hosteli nyingi sana jijini Dar es Salaam ili kukingia kifua biashara yake ya madawa ya kulevya. Hakuna mtu yeyote aliyejua siri hiyo. Sifa zake zikatapakaa baada ya kununua mabasi ya mikoani yanayosafirisha abiria kutoka Moshi, Arusha, Njombe, Shinyanga na Iringa, lakini humo alitumia mabasi hayo kubeba mirungi na mabangi. Serikali ilivyoingilia kati kumkagua, walitoka kapa, kwani alionyesha biashara zake. Wengine walivyojaribu kuchimba kwa undani zaidi walizibwa mdomo na pesa. Felix alikuwa na jeuri ya pesa, akaamini hakuna mtu yoyote atakayeweza kumsumbua duniani. Akahisi kama yupo juu angani, viumbe vyote anaviona kwa chini. Licha yote, Felix aliendelea kupenda vimwana, hakuacha kuwachanganya kama pilau na kachumbari. Kutongoza alisahau. Pesa ilifanya kazi yake, na ndio maana alimtafuta Ashura Gau akampa pesa. Alivyosubiri wiki moja akapewa jina la Godliver Bernard. Siku hiyo akapanga kukutana Kinondoni Mkwajuni. Ndio maana alifunga safari siku hiyo usiku. Alivyokuwa ameegesha gari kando kando ya fremu zilizokuwa zimepangana, kama amechukua simu na kumtafuta Godliver hewani. Nishafika, uko wapi cha urembo? Felix akauliza simuni akiwa makini kutizama kama kuna mtu anaongea na simu. Hapa kwenye fremu za Gold Star. Ndio wewe umevaa top ya pinki? Yes. Nishakuona. Angalia kushoto kwako. Gari aina ya BMW X6 lilikuwa kando kando ya Godliver. Kabla ya kupiga hatua alihisi moyo wake unamuuma baada ya kumkumbuka Kwai. Ulikuwa ni usaliti mkubwa, alihisi kujuta, lakini hata hivyo maji alikuwa kashavulia nguo, ilikuwa ni sharti ya yoge. Kwa hatua za kupwaya akaanza kutembea mpaka kwenye gari, akavuta kitasa na kuingia ndani. Moyo wake ulizidi kudunda kwa nguvu mithili ya kitenesi. Kando yake nyuma ya usukani aliona sura ambayo hakuielewa. Ilikuwa ni mzee sio mzee, kijana sio kijana, lakini kichwani hakuwa na nywele hata moja, yaani upara. Mashavu yalikuwa makubwa kiasi, yaliyopendezeshwa na ndevu zilizozunguka mdomo ya o. Hiyo ikafanya ashindwe kuelewa kama ni kijana ama mzee. Nimefurahi kukuona Godliver, usiogope, jisikie huru. Asante. Mimi naitwa Felix ama Dangote. Nashukuru. Godliver akaitikia kwa haya huku akiwa anaangalia chini. Gari ikapigwa gia, lakini kabla hajaondoka kioo cha upande wa dereva kikagongwa kwa Felix. Hakuwa na wasiwasi wowote ule, akamtazama mwanaume ambaye alikuwa yuko nje amesimama, akateremsha kioo. Godliver, hapa ndo nyumbani. Si uliniambia mamako anaumwa wewe? Ilikuwa ni sauti ya Kwai ikiwa mlangoni kwenye kioo, jambo lilomfanya Godliver siamini anachokiona. Presha ilimpanda. Hakuwa na waka kama ni Kwai ama anaona vibaya. Akashindwa kabisa kujibu, akabaki ameganda kama barafu. Godliver, naongea na wewe. Kwai akauliza kwa mara nyingine tena kwa uchungu wa wazi wazi kabisa, jambo lilomfanya Godliver ahisi kama nguo yake ya ndani imeloa. Hakuelewa ni mkojo ama ni jasho. Tuache huo msala msikilizaji, twende upande mwingine wa simulizi. Mwalimu Kitatange hakuwa tayari kuenda gerezani kufungwa kifungo cha maisha. Kitu cha kitale choka amekifanya, aliamini jela ingemhusu. Hilo halikuwa na mjadala hata kidogo, na ndiyo maana akachukua maamuzi magumu ya kuchimba shimo, na kwa wakati huo alikuwa akimfukia mwanafunzi Ruthi baada ya kumbaka. Hakuwa na dalili za uhai kwa mwanafunzi huyo, na ndio maana alichukua maamuzi ya kumzika. Sasa ilikuwa imebaki shingo ili amalizie zoezi lake, akafanya haraka haraka na kumalizia kila kitu, akawa tayari amemzika Ruthi. Moyo wake ulimdunda, akajaribu kutulia, lakini hilo likashindikana, na aliogopa zaidi baada ya kuona tochi zinamulika huku na kule.
Aligeuka akiwa na chepe mkononi, lakini kabla ya kufika mbali tochi ikamulika usoni. Teacher, ni sauti ya mlinzi ndio iliyomshtua. Abe, naam, akapata kitete. Kumbe bado upo. Nikajua umeondoka. Bado nipo, nilikuwa bustanini pale naangalia mazingira, kuna maua. Anyway, nani upo? Hakuna kitu. Kuna wazazi wamefika hapa wanamuulizia mtoto wao. Yupi? Sijui, lakini wapo staff kule na headmaster. Headmaster kaja. Mwalimu Kitatange hakuonesha utulivu hata kidogo, muda wote alikuwa anaweseka, jasho lilikuwa linamtoka. Jambo hilo likamtia mashaka mlinzi, akazidi kumdadisi. Akapiga jicho pembeni na kuona kifusi kilichotoka kufukiwa. Taswira ya milango ya gereza ikifunga naye kitupwa ndani akihukumiwa kunyongwa ama kifungo cha maisha ilianza kujijenga ndani ya kichwa chake. Alichotaka kukifanya ilikuwa ni kutoroka na kukimbia mbali, kwani alielewa kitumbo kimeingia mchanga. Asingelikuwa na majibu endapo angeulizwa na mkuu wake wa kazi ni kitu gani kilimfanya awepo mpaka muda huo anachepeo. Maembe, Maembe, Maembe! Sauti ya mwalimu mkuu ilimshtua mlinzi. Kabla ya kuitikia akawa tayari ametokezea kwenye ukuta. Kando yupo na Kanali Daniel Maria. Suruali ya jeshi aliyokuwa amevaa ilimfanya mwalimu Kitatange ahisi kinyesi kinataka kumtoka. Kitatange, unafanya nini saizi? Ilikuwa ni swali kutoka kwa mwalimu mkuu, lakini Kanali Daniel kuna kitu alikuwa amekiona kwenye mikono yake, zilikuwa ni damu zilizokuwa zinakaribia kuganda. Taa nyekundu ikaanza kuwaka kichwani kwake. Hebu mulika pale. Kanali Daniel Maria akatoa amri iliyofanya mlinzi amulike kifusi kilichokuwa kipo kando. Cha kushangaza, waliona vidole vya mtu. Moyo wa Jennifer ukapiga kwa nguvu, akaomba Mungu lisiwe jambo analofikiria. Kanali Maria hakutaka kuliacha hilo lipite, akasogea mpaka kwenye kifusi, akaangalia vizuri kwa makini. Hapo hapo akatoa amri ya kijeshi kwamba kifusi kifukuliwe ili ajue ndani kuna nini. Bana pagumu hapo. Basi hapa turudi tulikoacha simulizi ya Grace alikokuwa amekaribia kuuliwa mwanae. Kelele za Grace akiwa anakimbia katikati ya mashamba akiwa na mtoto wake Aaron zilimkurupusha mzee Kazimoto aliyekuwa shambani kwake anakata majani ya mifugo yake. Kwa mara kwanza alipuuzia, lakini alivyokuwa ametulia akajua kivyote vile kuna mtu alikuwa anaomba msaada. Ndio maana akashika panga lake vizuri na kuanza kutembea kuifuata sauti ya mwanamke aliyekuwa anapiga makelele ilipokuwa inatokea. Kelele za Grace kwa asilimia 92 zilikuwa zimemsaidia, kwani mzee Kazimoto alifika eneo la tukio na angechelewa sekunde moja tu huenda mtoto Aaron angelikatwa na mapanga. Hiyo ni baada ya kufika bila kuuliza, akampiga na ubapa wa panga mmoja wa majambazi aliyekuwa ameshika sime. Jambo lilikuwa limewafanya watu hao wabaya wajihami. Mbaya zaidi, mmoja alikuwa na bastola, hata hivyo alishindwa kuitumia. Hiyo ni kutokana na mzee Kazimoto kumcharanga panga la bega. Bastola ikadondoka chini kwenye tope. Hakuwa na jinsi zaidi ya wengine kuchanja mboga na kumwacha mmoja ambaye kwa wakati huo alikuwa akivuja damu nyingi begani. Kwa Grace hakutaka kuamini kile alichokiona. Kwa wakati huo ilikuwa tayari amemkumbatia mtoto wake huku akilia machozi. Tukio lililotokea sekunde chache lilimsikitisha na kumfanya amini moja kwa moja kwamba watu hao walitaka kumuua mtoto. Alilia kwa kuku kwa sababu aliwaza ingekuwaje kama angeishi bila Aaron. Alijishangaa ni kwa nini anaumia moyo, na hapo ndipo alipojua ni kiasi gani alikuwa anampenda Aaron. Binti, upo salama? Ndio. Unaishi wapi? Mzee Kazimoto kwa umri alionekana ni kati ya miaka 50 65 labda, lakini alikuwa ni mkakamavu na jasiri. Shati lake lilikuwa limechanika na suruali yake ilikuwa na matobo matakoni, ilimfanya aonekane ni mzee mwenye maisha duni kabisa, lakini mwenye utajiri wa huruma. Kutokana na misukosuko iliyotokea, alitaka kuanza kujua Grace anaishi wapi, kisha baada hapo angejua ni msaada gani autoe. Sura ya Grace kwake ilikuwa ni ngeni kabisa machoni mwake. Ndio maana akauliza maswali ya udadisi. Kule juu, unafahamu wa vijana? Kwanza pole. Kwa umakini Grace akamtizama mwanaume yule ambaye alikuwa chini anavuja damu nyingi begani. Hakuweza kumtambua. Alichokifanya ni kumweka mtoto wake sawa na kuanza kuondoka, sababu alishukuru kupona katika tundu la sindano. Kwa kupotea potea njia akabatisha na akafanikiwa kufika kwenye kibanda cha Bibi Nyanketa. Akiwa na wasiwasi mkubwa, alichokifanya ni kuchukua kalamu na karatasi. Bibi, nimeondoka. Usipate tabu kunitafuta, hapa sio salama kwangu. Tutaonana Mungu akipenda, nakupenda sana. Haikuwa kwa mapenzi yake, ilikuwa ni lazima atoroke kwa ajili ya mwanae Aaron ambaye kwa wakati huo alikuwa ni zaidi ya mboni yake. Akachukua baadhi ya nguo na kwa bahati nzuri alikuwa na akiba ya pesa. Hakutaka kuchelewa tena, kwa wasiwasi na mashaka akatembea na kupanda baiskeli iliyompeleka stendi ya mkoa huko. Basi alolikuta lilikuwa ni kampuni ya SK Express yanayofanya safari yake Shinyanga na Moshi. Japokuwa hakuwahi kufika mkoani huko, lakini alijua asingeweza kukosa kitu cha kufanya, kwani alijiamini na alijua kambi ni popote pale. Hata hivyo alikuwa na akiba ya pesa ambayo ingemsaidia kukaa huko hata kwa wiki nzima. Alivyoingia alilipa nauli na kupewa tiketi. Hakutaka kuzungumza na mtu yeyote yule isipokuwa ni kuwaza tu.
Vitu vingi sana vikamiminika ndani ya kichwa chake. Aliwaza maisha yake, jinsi alivyoishi, jinsi familia yake ilivyokuwa na pesa nyingi. Hakika hakustahili kuishi maisha kama ya kutangatanga. Japo alitokea kuamini kabisa kila jambo lina sababu yake, hivyo hakutaka kukufuru Mungu. Alichoomba tu afike mkoani Kilimanjaro salama salimini. Afike mkoani Kilimanjaro salama salimini. Unashukia wapi? Kondakta wa basi akamuuliza mkononi akiwa na karatasi lenye majina. Mwisho wa basi. Rombo? Ndio. Jina lako? Veronica. Akadanganya. Veronica nani? Veronica Dennis. Baada ya kondakta kurekodi data zote kwenye karatasi yake, akahamia kwa abiria aliyekuwa jirani yake. Moyo wake ukaanza kupata amani baada ya basi kuanza safari na kutoka stendi. Alisikitika sana na kumuonea huruma bibi yake kwa sababu alielewa ni kwa jinsi gani angemuumiza mtima. Alivyokumbuka mamake mzazi akatamani kulia machozi. Kiukweli maisha yake hayakutofautishwa na kifaranga cha kuku. Kila wakati kuhamahama, moyo wake ulimuuma sana baada ya kumkumbuka Felix, mwanaume katili ambaye kivyote vile alikuwa ndio mkandarasi wa maisha yake kutingishika namna hiyo. Kichwa chake kilijaa vitu chungu nzima. Akamtizama Aaron ambaye kwa wakati huo alikuwa amelala, akainama na kumbusu kwenye paji la uso. Nakupenda mwanangu, akasema kwa uchungu, na hapo ndipo akaamini uchungu wa mwana ujuae mzazi. Basi kampuni ya SK Express ikaanza safari rasmi majira ya saa 3:42 asubuhi. Njiani Grace aliwaza vitu lukuki, hususan Aaron na maisha atakayokwenda kuyaishi huko, sehemu ambayo hakuwahi kuishi. Japokuwa babake alikuwa Mchaga, lakini hata siku moja hakuwahi kukanyaga katika mkoa huo. Saa 5:10 asubuhi ya siku iliyofuata aliwasili njia panda mkoani Kilimanjaro. Ilikuwa ni safari ya kuchosha kwake, kwani mara tatu ama nne hivi basi lilipata pancha. Mbaya zaidi alikuwa na mtoto ambaye sasa alianza kumsumbua. Baridi la eneo hilo likamfanya amini kweli amefika mkoani Kilimanjaro. Aaron alianza kulialia bila hiana, akamnyanyua fulana yake na kuanza kumnyonyesha. Himo, anayeshuka himo jamani. Kondakta Basiro akapiga kelele akiulizia abiria yeyote ambaye angeshuka hapo. Hakukuwa na mtu yeyote yule aliyekuwa amesikika akijibu, hili maanisha wazidi kusonga mbele. Kwa kuwa Grace alikuwa amekaa dirishani, ilimfanya angalie nje ambapo alianza kuona mashamba ya migomba pamoja na kahawa, jambo lilomfanya akumbuke shule, masomo ya jiografia. Ukungu uliosababishwa na baridi ulifanya mazingira yapendeze. Kilichomfurahisha zaidi katika mkoa huo hakukuwa na pilikapilika kama za jijini Dar es Salaam. Watu walikuwa wachache na wakuhesabika. Basi likasimama tena kituo kilichoitwa Marangu. Hapo abiria watatu wakashuka na safari ikaanza tena. Konda samahani. Grace ikabidi avunje ukimya, konda akamsogelea karibu. Bado mbali sana. Unashukia wapi kwani? Konda akajibu kwa swali. Mwisho wa basi. Bado bado mama, wewe tulia tu. Hapo Grace akashusha pumzi ndefu na kutulia, akiendelea kutafakari jinsi atakavyoishi na Wachaga ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa ndugu zake. Kuanzia hapo basi lilisimama karibia kila kituo na abiria walikuwa wanazidi kupungua na kubaki watatu kuchanganya naye mwenyewe. Hazikupita dakika 20 basi likasimama na kando yake akaona mabasi mengine ambayo bavuni alikuwa ameandikwa SK Express. Basi likazimwa. Akawa na wakati tayari kwamba amefika. Taratibu akainuka na mikoba yake na kuweka vizuri, akamweka mwanae mtoto vizuri, akaanza kuteremka. Baridi lilikuwa kali na liliambatana na upepo uliokuwa unavuma kwa kasi. Ikamlazimu atoe kikoi na kumfunika mwanae kwanza, kisha kuvuka barabara upande wa pili. Hakuelewa anaelekea wapi, lakini mbele yake aliona kibanda. Nje kina friji la soda. Akatembea na kukaa kwenye kiti. Karibu dada. Alikaribishwa na msichana ambapo kwa kumtizama tu alifanana na Wachaga, kwani meno yake kidogo yalikuwa na rangi ya dhahabu. Asante, samahani naomba kuuliza. Uliza tu. Nitafuta sehemu ya kulala, mimi ni mgeni, mwenyeji wangu hapatikani. Sehemu ya kulala? Ndio. Hapa mpaka Mwika. Hapo nyuma kuna Noa upande humo, waambie kushusha Mwika. Asante. Muda kwake haukuwa rafiki, ilibidi kwanza atafute sehemu ya kulala, baada ya hapo kisha mambo mengine yafuate. Kama alivyokuwa ameelekezwa ndivyo alivyofanya. Akateremka Mwika, akashangazwa na pilikapilika za watu wakitembea huku na kule. Hapa kauliza, akaelekezwa guest house, akapanda pikipiki ambapo ilimteremsha kwenye geti dogo, akamlipa dereva ujira wake na kuingia ndani, ambapo alipata chumba kidogo akiamini kwamba kingemtosha yeye na mwanae. Unaitwa nani? Lina Mfugare. Kwa mara nyingine tena Grace akawa amedanganya jina. Aliogopa jina lake kujulikana. Mwanamke wa mapokezi akaandika jina lake kwenye daftari na kumbukumbu, kisha akamkabidhi funguo. Maisha ya Grace yalianza rasmi akiwa mkoani Kilimanjaro jijini Mwika. Wengi walimfahamu kwa jina la Lina Mfugare. Uchangamfu na uchakalikaji wake ulimfanya apate kibarua katika soko kuu la Mwika akiwa ni muuza maharage na ndizi. Japokuwa maisha kwa upande wake alikuwa magumu, lakini aliamini kwamba ipo siku moja kila kitu kitaenda sawa. Elimu yake ya chuo kikuu ilimsaidia kupangilia mahesabu na kidogo alichokipata kilienda kwa mwanae Aaron.
Sio kwamba alikuwa ameshindwa kupiga simu kwa mama yake, bali alitaka kujitegemea mwenyewe na mtoto. Miaka ilisonga kwa kasi ya kimbunga, akiwa amepanga chumba kimoja na rafiki yake Haika. Ilikuwa kila asubuhi ni lazima waende shambani kulima na baadaye sokoni. Biashara ilikuwa ngumu, lakini kwake alichoshukuru ni uhai. Senti mbili tatu zilivyoongezeka akapeleka mtaji wake kwenye maziwa ya ng'ombe. Kwa kidogo kulikuwa na wateja. Miezi mitano baadaye akaanza biashara ya kupika uji. Ilikuwa kila akienda sokoni mkononi anabeba themosi tatu za uji. Wachaga walifurahia, wengine walitoka kijiji jirani ili tu wanywe uji wa Grace ambaye walimfahamu kwa jina la Lina Mfugale. Kama binadamu walivyo, baadhi walimchukia na kumpiga majungu akiunda fitna za chini chini. Hata hivyo hakujali, mradi yupo na mwanae. Uzuri wake pamoja na usafi ulifanya wengine wamvutike kuja kwake. Hatimaye akaamua kujenga kibanda kidogo pembeni, akaweka mabenchi matatu. Hapo alimwajili mtu huku yeye akiendelea kuuza ndizi pamoja na maharage. Swala la kusumbuliwa na wanaume alishazoea tayari, halikumpa shida. Nilishakwambia Ruwaichi, siwezi kuwa na wewe, nimeolewa tayari. Siku hiyo akiwa anarudi kutoka sokoni alibananishwa na mwanaume aliyefahamika kwa jina Ruwaichi. Mwanaume huyo alikuwa ni msumbufu na ilikuwa kila siku ni lazima amkumbushie ombi lake. Hakukoma bila kuelewa kumtongoza Grace ilikuwa ni sana kumpigia mbuzi gitaa acheze muziki. Hapana, hapana cha. Mumeo simjui, mtoto mzuri kama wewe yeui, ukinikubali mimi nitakupa kiamba. Unajua kiamba Linda? Sikijui. Nina mashamba ya migomba hapa na Kilema. Hayo yote ni yako cha Yeumi. Ushawahi kufika Dar es Salaam? Nitakupeleka kutoka wote. Bwana Ruwaichi alizidi kumuimbisha na kutumia kila njia ili kumshawishi Grace awe wake, bila kuelewa kile alichokuwa anakiongea kinaingilia sikio la huku na kutokea la kule, kwani kwa Grace yalikuwa ni kama makelele ya nzi kwenye koko la embe. Alichokiwaza yeye ni mtoto tu, sio propaganda za wanaume na siasa zao. Neno na kupenda halikuwa geni katika masikio yake, ndio maana hakushtuka. Ili kumridhisha Ruwaichi na kuepusha usumbufu, akamwambia nitakufikiria. Ombi lako nitalifikiria, nataka unipeleke Dar es Salaam, sijawahi kufika na natamani sana kwenda huko. Alimwambia hivyo kwa namna ya kumtia moyo kuhusu Dar es Salaam. Yeye hakuwa mgeni huko, ndiko alikozaliwa na kukulia. Hilo alikumtingisha. Alipofika chumbani kwake ambapo kulikuwa kama geto, akampa Aaron uji na mtoli kisha kulala. Maisha ya Grace yalizidi kusonga mbele. Miaka miwili baadaye akafungua kibanda kingine cha uji maeneo ya njia panda. Wakati Aaron tayari ameanza shule. Alikuwa mtoto mzuri, ungemwangalia ungezani ni wa kike. Kila mtu alitamani kumbeba. Kiufupi alitingisha mwika nzima. Mbali na hapo, kichwa chake kilichaji. Darasani alishika namba 1 kila siku. Walimu wakashangaza sana na uwezo wake darasani, na wakati mwingine aliweza kujua mambo makubwa tena ya mbele. Alifika darasa la 5, Aaron alisababisha walimu, kwani aliweza kuchambua mwili wa binadamu kama ulivyo, kuanzia figo, ubongo, mfumo wa upumuaji na moyo wote kama kautengeneza yeye. Kiufupi alipenda sana masomo ya sayansi. Kwa kuwa alikuwa na akili nyingi sana, walimu wakaamua kumrusha darasa na kumpeleka moja kwa moja darasa la 7 katika shule ya msingi Mwika. Huko alizidi kuwaburuza mwanzo mwisho. Aaron hakuwahi kushika kitabu kusoma hata kidogo. Muda wote alikuwa sokoni na mama yake anamsaidia kuuza ndizi na uji, lakini darasani alikuwa ni moto wa kuotea mbali. Hivi unasoma saa ngapi Aaron? Sikio Madam Nyange alibidi afunguke. Uwezo wa akili darasani ulimfanya muite ofisini kwake. Sipati muda wa kusoma madam. Kwa nini? Nikitoka hapa naenda sokoni kumsaidia mama kuuza ndizi. Jibu hilo likamfanya Madam Nyange abaki kinywa wazi, akauliza maswali mengi kama asome anaongoza darasa zima. Angelikuwa anasoma singeongoza mpaka walimu. Akabaki kana shangaa kiumbe hiki cha ajabu ambacho tangu aanze kufundisha miaka 80 hakuwahi kabisa kukutana nacho. Unaishi nani nyumbani? Na mama. Babako yuko wapi? Sina baba. Yuko wapi? Mama aliniambia ashakufa. Pole sana Aaron. Asante. Kupokea zawadi za kuongoza darasani na shule nzima ilikuwa ni sehemu ya maisha yake. Kwa Grace ilikuwa ni faraja, alizidi kumpenda mwanae na pia alishangazwa na maajabu ya Aaron kutingisha shule nzima kwa uzuri na akili kichwani. Alipomaliza darasa la 7 akavunja rekodi ya kushika namba 1 katika mkoa wa Kilimanjaro, jambo lilofanya kila mtu atake kumuona. Miaka ikazidi kusonga kwa kasi, hatimaye Aaron Jimmy kama mama yake alivyokuwa anataka aitwe, akaingia kidato cha kwanza katika shule ya hapo hapo Mwika. Habari zake kwanza zilivuma kwa namna jinsi alivyokuwa mzuri. Wasichana wa kidato cha pili na tatu wakajigonga kwake, lakini yeye hakuwa na habari nao. Alichowaza yeye ni masomo tu. Nitakuwa dada yako wa shule. Sawa. Mimi naitwa Linda. Utakuwa dada yangu wa shule? Aaron akauliza, ungezani kwamba anadharau ama mapozi. Aaron alizungumza kama hataki, macho yake makubwa akimtizama Linda kuanzia juu mpaka chini, akimtathmini. Ndio, kwani kuna ubaya?
Hakuna ubaya wote. Nashukuru kupata dada wa shule. Hata ukitoka mapumziko nini nikakununulia mtoli kwa Mwalimu Kitli. Kila mtu alishobokea Aaron na wengine waliingia kwa gia kumfundisha hesabu pamoja na biolojia. Alivyokuwa amefika kidato cha pili alikuwa tayari ameanza kubale. Kuna hisia kali zilianza kumsumbua, sauti yake ilibadilika na kuna hisia fulani zilianza kumsumbua, na mara nyingi kila akiamka asubuhi alishangaa kuona dhaka yake imesimama imara. Mama, najihisi wa tofauti kabisa. Bila aibu yoyote akapeleka jambo hilo kwa mamake mzazi. Mbali na kuwa mamake, lakini pia alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana. Siri ya Aaron lazima mamake ajue. Ndio maana jambo hilo akalipeleka kama lilivyo. Japokuwa alielewa sana yupo katika bare, lakini alichotaka kujua yeye ilikuwa ni ushauri gani angepata kutoka mamake. Umesoma biolojia? Ndio mama. Una umri gani? Mamake akaanza maswali na mwisho wa siku akafunguka na kumuelezea nini maana ya hiyo, akimshauri afanye mazoezi na aache kukaa peke yake. Mazoezi alianza kuyafanya alianza kumsaidia kwa 90%. Miamko yote ikaisha. Kuna habari mbaya zilimshtua Grace, akaanza kupata wasiwasi mkubwa sana. Taa nyekundu ikawa inawaka kichwani mwake kuashiria kuna hatari mbeleni. Aaron haendi popote. Siku hiyo walimu walimuita shuleni na kumpa taarifa juu ya wazungu waliofika na kupenda kipawa chake. Jambo hilo likawa gumu sana kwa Grace. Alielewa ni lazima wazungu hao wangemchukua na mwisho wa siku asingerudi kabisa. Tabia za wazungu alizifahamu. Msimamo wake ukaendelea kuwa pale pale. Mwaka uliofuata wazungu wakarudi tena, na safari hiyo walimfuata Grace ana kwa ana. We want to sponsor your son to go to America. Miss Lina, please, we will do whatever it takes to make this happen. Akionyesha kwamba anataka kumdhamini mwanao kwenda Marekani. Lina, tafadhali tutafanya kila tunaloweza kulifanikisha hilo. Mzungu aliyefahamika kwa jina la Bevari alimshawishi Grace kwa kiasi cha kutosha. Pembeni kulikuwa na mume wake. Siku hiyo alifika mpaka nyumbani kwa Grace maeneo ya Uo kumbembeleza. I said no, it won't happen. Who told you I need your help? The matter of fact, he eats well, he drinks and... Akisema kwamba anasema hapana, haitaweza kutokea. Nani kaambia anahitaji msaada wenu? Ukweli ni kwamba mwanangu anakula vizuri, anakunywa na No, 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 Miss Lina. We have, thank you. I have some stuff to do. You may leave. Nilikuwa nimeweza kusema kwamba hapana Miss Lina, akasema hapana. Na mambo ya kufanya. Mnaweza mkaondoka. Grace hakutaka tena mjadala huo uendelee, akawatimua wazungu hapo hapo. Kesho akaenda shuleni kuwatishia walimu kwamba angemhamisha shule ya Aaron endapo kama akiendelea kumgasi na kumsumbua. Mbali na kuhofia usalama wa Aaron, kingine asingeweza kukaa mbali hata kwa siku mbili na mwanae sembuse miaka hiyo. Wazungu hawakukata tamaa, wakaenda Marekani wakakaa miezi 9, wakarudi tena nchini Tanzania kumshawishi kwa mara nyingine tena, wakitumia diplomasia kubwa na kila mbinu kumtoa wasiwasi. Kwa kila kitu kilichotokea Aaron alikijua, na siku moja alimfuata mama yake na kumhakikishia endapo kama akienda Marekani ataweza kufanikisha ndoto zake za kuja kuwa daktari bingwa Tanzania nzima. Aaron, wazungu sio watu wazuri. Hautorudi, mimi nawajua. Acha tubaki na umaskini wetu, mama yako nitajibana tu mpaka ufike chuo kikuu. Grace alichomekea hoja hiyo. Lakini mama, kwa nini usiwakubalie tu? Huenda ni Mungu ndo kawatuma. Nikienda Marekani nitasoma kwa bidii. Angalia tunavyoishi mama. Nikirudi kutoka Marekani nitakujengea nyumba kubwa sana. Shida sio nyumba Aaron. Hapana mama, naumia. Yaani jinsi unavyoonekanika kila siku kusoma kwangu nje kuna mzigo unajua kwamba utakuwa umeutua. Naomba ruhusu nikasome Marekani. Cha kufanya wewe niombee tu nirudi salama. Maneno Aaron akaanza kubadili taratibu msimamo wa Grace, akaanza kulainika na mwisho wa siku akakubali kishingo upande, lakini bado moyo wake ulikuwa ni mgumu sana. Basi bwana, kwa kasi sana mambo yakapelekwa. Mr. Felix Raine pamoja na mke wake Beverly Raine walienda ofisi ya uhamiaji wakiwa na Aaron. Masuala ya kutengenezewa hati ya kusafiria pamoja na visa vyote vilikuwa juu yao. Ndani ya mwezi mmoja tu kila kitu kikawa kimetimia. Kilichobakia ilikuwa ni baada ya wiki 2 ili wapande ndege na kuondoka. Ilikuwa ni lazima kwa Grace aliye kila kukicha. Ilikuwa ni vigumu kutenganishwa na Aaron, na hata hivyo alijipa moyo na kila kitu akamwachia Mungu. Hakusahau kumweka kwenye maombi ya kila siku. Hatimaye siku ikafika, barua ikaandikwa shuleni kuwa Aaron ataondoka, jambo lilokuwa limewatia simanzi pia walimu wakiwemo wanafunzi. Saa 9 alasiri siku ya Jumatano, Aaron na wazungu pamoja na mama yake walikuwa katika uwanja wa ndege wa Kia Kilimanjaro International Airport. Njia nzima Grace alimwaga machozi kama mtoto mdogo. Hakutaka kuamini kwamba anaenda kutenganishwa na Aaron. Kwake uligeuka na kuwa kama msiba. Don't cry, Miss Lina. Everything is gonna be alright. Wipe your tears, take this. Alikuwa ni Phillips akimwambia Lina kwamba asilie.
Kila kitu kitakuwa sawa. Akampa kitambaa pale ajifute machozi. Ambapo tayari walikuwa wanaingia uwanja wa ndege, gari likasimama, wote wakashuka. Hapo Grace akasogelea mwanae na kumkumbatia kwa hisia kali sana mpaka akafumba macho. Aaron, usome mwanangu, uje kunikomboa mama yako na kupenda sana. Mama usijali, nitapambana usiku na mchana, sitokuangusha, nakupenda sana, ubaki salama. Machozi yalitawala. Grace hakuishia hapo, akawafuata wazungu na kuwasisitizia mtoto wao arudi salama, wamtunze na kumpenda, kwani Tanzania hakuwa mtu. It's okay, haina shida. Namna Mr. Phillips alivyojibu kiufupi ilimshangaza Grace. Kwanza alijibu kwa dharau na kuonekanika kujali kama mara ya kwanza, na baada ya hapo akamshika mkono Aaron wakaanza kuelekea kwenye mlango mkubwa wanaopaswa kuingilia abiria peke yake. Hapo ndipo Grace aliumia mtima baada ya Mr. Phillips kugeuka na kumtizama kwa macho yaliyojaa unyama na ukatili wa hali ya juu. Oho, nini kinaenda kutokea msikilizaji? Basi tuweke nukta katika sehemu ya 5. Kumbuka tuko na Felix kule nyuma kwenye stori yake, yuko na mtoto wake bila kujua kwamba ni mwanae Godliver. Pembeni yuko Bwana Kwai katika kioo cha gari. Anamtuhumu Godliver kwamba hapa ndipo nyumbani kwa mamako anayeumwa au ni kitu gani. Lakini tukitoka hapo tuko na mjeshi Bwana Daniel. Yuko na binti mdogo yule wa Jennifer. Binti mrembo pale shina ambaye amebakwa na mwalimu Kitatenga. Na alikuwa ameonekana katika kaburi alikuwa amemfukia, shimo alikuwa amemfukia kulikuwa na vidole vinaonekana. Ndipo mjeda akaamuru kwamba pafukuliwe kionekane kilichofukiwa ni kitu gani. Lakini tuko na huyu mtaalamu Aaron na mama yake wanaagana hapa uwanja wa ndege. Mzungu alimchukua na muangalia mama yake kwa jicho la ikatili sana na la kinyama vibaya mno baada ya kukubali mwanae aende kwa Marekani. Lakini Aaron anakuambia kwamba ndoto yake ni kwenda Marekani asome na kuwa daktari bingwa. Vipi kama akienda akawa bingwa na kurudi Tanzania nzima akawa daktari bingwa? Alafu ile babu yake, babake na Grace kwa mfano tunafikiria kaumwa. Alafu akatakiwa ugonjwa wake lazima akutane na daktari bingwa. Alafu siku hiyo anaenda kukutana na daktari bingwa ambaye ni Aaron. Alafu hapa pale na kule ukute mama yake anatokea na kusema kwamba huyu babu yako alitaka uuawe wewe. Ukiwa bado mtoto alitaka uuliwe bado. Lakini leo hii mambo yamekuwa hivyo. Itakuwaje? Ni mawazo yangu tu msikilizaji, lakini mengi kuyajua yaliyokuwa yametokea ndani ya Lover Boy. Kijana penda penda mzee Felix sasa hivi sio kijana tena. Lava mzee ni hatari na nusu. Director kutoka Simulizi Mix Emmanuel F. Kwa itakuwa naye pamoja kuendelea katika sehemu ya 6. Wewe ndo ambaye utakuwa pamoja nami hapa kuendelea kusikiliza na usicheze mbali na YouTube channel ya Simulizi Mix. Kama hutaki kusubiri basi ingia ndani ya SMix app, Simulizi inapatikana mpaka mwisho kabisa. WhatsApp ni 0677062012. Tukutane katika sehemu inayofuata kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi yetu itamu kweli kweli. Kijana penda penda, Lover Boy.